Hashiki hasira yake milele, hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema, rehema.
Hashiki nini? Endelea. Anafurahia. Kwa hiyo Mungu anafurahia rehema, na ndio maana naita watu watubu, si ndio?
Ndio,
Si ndio?
ndio.
Mathayo 9:10. Nikimbie kimbie kwanza haraka hapo.
Mathayo 9 anasema, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi
Mathayo 9 na mstari wa 10. Anasemaje? Watoza ushuru wengi na wenye dhambi
walikuja wakaketi pamoja na Yesu
wakaketi pamoja na nani? Endelea.
na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia,
Ati nini?
wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi.
Endelea. Endelea.
Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema, nataka rehema,
Ati nini? Kwa hiyo Mungu anatuambia tujifunze nataka rehema, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema.
wa rehema, wala si sadaka, sadaka.
Endelea. Wala si
Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Ati nini? Kwa hiyo Mungu ni mwingi wa rehema, na anapomtuma Yesu Kristo haji kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni kuwaita waovu na wema wote wakae katika usahihi, wakae katika mapenzi yake. Waovu watubu, waingie katika mpango wa Mungu, ila wale ambao wako vizuri waendelee kushikilia huo uzuri huo, wakae katika utakatifu. Kwa hiyo Mungu kama Mungu huwa anataka watu wote watubu, na hata watu walipokuwa wakianguka bado alizidi kutuma wajumbe ili watubu. Yeremia 25:4.
Yeremia 25 mstari wa 4 anasema, naye Bwana amemtuma kwenu watumishi wake wote,
Kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 4, soma. Anasemaje? Kwa hiyo Mungu alituma watumishi, si ndio?
ndiyo hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza, lakini ninyi hamkusikiliza.
Endelea. Endelea. Ati nini? Sasa tabia ya mwanadamu ni hasiki.
Hasikii,
Mungu anapotuma wajumbe, wanadamu hasikii.
hasikii,
Injili inapohubiriwa kwa ajili ya kuonya, watu hawasikii.
hawasikii,
Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ipo toka mwanzo, si ndio?
ndiyo, wala hamkutega masikio yenu msikilize.
Aendelea. Endelea.
Akasema, rudini sasa, rudini sasa,
Ati nini? Kwa japokuwa hawakusikia, Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema akawaambia kwamba warudi, na mpaka leo anasema watu warudi, kwa sababu kutokuamini tu utatu si kwamba umemaliza, bado ndani ya moyo wako inatakiwa mambo yasafishwe. Endelea.
kila mtu na aiache njia yake mbaya, kila mtu aiache njia yake mbaya, mbaya waziache.
Ati nini? Kwa hiyo kuna watu wenye njia mbaya ambazo inatakiwa unaona, inatakiwa ziachwe. Na Mungu kama Mungu, hata walipozidi kuanguka bado aliendelea kutuma manabii na wajumbe kuonya. Nyakati wa Pili 36:15.
Nyakati wa Pili anasema, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake, aliwahurumia watu wake, aliwahurumia watu wake, wa rehema,
36:15 anasemaje? Twende. Kwa mkono wa nini? Alifanyaje? Alifanyaje? Kwa Mungu ni mwingi wa nini? Mungu ni mwingi wa nini?
wa rehema watu wake na makao yake.
Anahurumia. Endelea.
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu, wajumbe wa Mungu, na kuyadharau maneno yake, maneno ya Mungu, na kuwacheka manabii wake,
Lakini watu walidhihaki nini? Na kudharau nini? Unaona, mpaka hasira ya Mungu ikabidi atume Nebukadneza akawateke.
akawateka.
Ila mpango wa Mungu ni kuita hata waovu watubu waingie katika mpango wake. Manabii aliwatuma wengine 3:1 Yohana, Mathayo 3:1 Mathayo.
Mathayo.
Ujumbe wa malaika watatu tunaohubiri inatakiwa uendane na habari za kutubu. Ujumbe wa malaika watatu unaohubiriwa inatakiwa watu kutubu. Kitendo cha kuacha utatu na kuingia katika Mungu wa kweli ni process kubwa sana. Unaona? Lakini mtu anapoingia katika kanisa la Mungu ameacha utatu, bado injili ya kutubu anapaswa hubiriwe. Soma andiko.
Yohana 3:1 anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo.
Soma.
Oh, Mathayo.
Mathayo nani yule?
Anasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, tubuni, kutubu, kutubu.
Yohana, endelea. Endelea. Ati nini? Kwa hiyo ilikuwa ni kutubu. Ilikuwa ni kutubu. Yesu naye akaja, soma 4:17. Yesu naye akaja bado akafundisha kutubu.
Kutubu.
Soma hapo.
Anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, tubuni.
Anasemaje? Ati nini? Ati nini? Kwa hiyo Mungu kama Mungu hapendi watu wawe na dhambi.
Na dhambi.
Na watu huwa anawaita watu wa tubu. Sasa unaweza ukasikia kutubu, ukasikia jambo linahubiriwa kutubu, ukadhani wewe aliyoko hapa hiyo haikuhusu. Ukajua kwamba huyu anafundisha kutubu, labda namwambia wa nje. Unaambiwa wewe, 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 si wa nje. Unaambiwa wewe, si wa nje. Maana unaweza ukasikia kutubu ukajua kwamba huu ujumbe pengine una target wa nje. Mungu anaita watu watubu. Mungu anaita watu watubu, na Mungu anapenda watu watubu. Mungu anapenda watu watubu uovu, kwa sababu katika hizi zama za mwisho tunaamini kwamba si Yesu yuko hekalu la mbinguni, si tunaamini kwamba Yesu anapatanisha, si tunaamini kwamba watu wanachunguzwa matendo. Sasa katika kuchunguzwa, ujumbe ni kwamba watu wa Mungu wanaoamini ujumbe wa malaika watatu wanapoingia katika kundi watubu, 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 watubu. Na Mungu anaahidi kwamba atafuta. Mungu anaahidi kwamba atafuta wale wanaomuendea kwa toba. Uovu anafuta. Unaona? Uovu anafuta. Hebu nisaidie Waebrania. Waebrania 8:12. Waebrania 8:12. Mungu anapoahidi kwamba atafanya agano jipya, watu watamjua Mungu. Maana yake atasema dhambi zao hatazikumbuka. Hatazikumbuka. Maana yake hatakumbuka kwa zile dhambi ambazo watu wameendea wakatubu. Usifikiri hatakumbuka wakiendelea kuzifanya. Soma andiko.
Anasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao, nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Anasemaje? Ati nini? Kwa hiyo Mungu anaahidi hatazikumbuka wale watakaomjua, si ndio?
Hatazikumbuka. Ndio.
Hatazikumbuka. Kwa nini Mungu hatazikumbuka? Na kwa nini Mungu anaita watu watubu? Yeremia. Soma Ezekieli 33:11.
Ezekieli 33 anasema hivi.
Ezekieli 11.
Anasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu.
Ati nini?
Sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mwovu na kuacha njia yake mbaya, akaishi.
Endelea. Kwa hiyo Mungu afurahi kufa mtu mwovu.
Mwovu.
Wewe ukifa katika dhambi, wewe unampa Mungu hasara. Unampa shoti. Unampa shoti ingawa yeye hapungukiwi. Lakini yeye target yake ni kila mwanadamu atubu, si akupoteze. Maana tumesoma kwamba watu tumeokolewa kwa gharama kubwa. Tumeokolewa kwa neema kwa gharama kubwa. Sasa anapokuokoa kwa gharama kubwa, hakuokoi ili upotee. Ndio maana anasema hafurahii mtu mwenye dhambi kufa. Hafurahii mtu mwenye dhambi kufa. Na yeyote yule mwenye dhambi, hata kama dhambi ni namna gani, unapomwendea ukatubu, yeye yuko tayari kusamehe. Yeye yuko tayari akusamehe. Nisaidie Isaya 1:18. Isaya.
Isaya 1
Kitabu cha Isaya 1:18.
Anasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Anasemaje? Ati nini?
Njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana.
Dhambi zenu Dhambi zenu
zijapokuwa nyekundu sana. zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Unaona, Mungu anaita msemezane, sio kupiga tu story. Una maovu ukaetubu, uende mbele zake utubu. Sio na kwamba njoni tusemezane uanze kutoa hoja zako ati sijui mara hivi na hivi na hivi. Hapana, ni kwenda kutoa hoja ukatubu, ukatubu. Kwa Mungu anataka watu watubu, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema. Hataki watu waangamie katika uovu. Na mtu anapomwendea na kutubu, Mungu alivyo mwingi wa rehema, dhambi huwa anaiondoa na kuitenga mbali naye, anaitenga. Anayemwendea Anaitenga. Madam tu uwe wazi, uende kwa ajili ya kutubu. Hebu soma Zaburi. Zaburi 103:9.
Zaburi
Zaburi 103:9. Anasemaje?
Anasema hivi: Yeye hatateta siku zote, Hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Ehe. Hatafanyaje? Ehe. Unaona, Mungu hatateta siku zote wala hatashika hasira yake Endelea.
milele. Anasema hakutenda sawasawa. Anasema Hakututenda sawasawa na hatia zetu,
Soma vizuri. Hakututenda sawasawa na hatia, manake tulikuwa na hatia, lakini hakutenda sawasawa na hatia zetu.
na hatia, Na hatia zetu.
Hatia inaweza kustahili ufe, lakini kwa sababu ni mwingi wa rehema akakuhurumia, Endelea.
anakuhurumia. Anasema Wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu, Ya maovu yetu.
Anasemaje? Hakutulipa kadiri ya nini? Endelea.
Anasema maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu, rehema zake ni kuu kwa wamchao,
Ehe. Ehe. Rehema zake Ehe. Rehema zake ni kuu kwa watu gani?
Kwa wamchao.
Rehema zake kwa watu gani?
Ni kuu Kwa wamchao.
Ili ukifanya shingo ngumu hakuna
Hakuna rehema.
Endelea.
Anasema Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Anasemaje? Ati nini? Ehe. Unaona? Kwa hiyo wanaomcha Mungu wanapomwendea, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, ile dhambi anaifukuzia mbali, anaifukuzia mbali. Malizia andiko.
Anasema Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo aliweka dhambi zetu mbali nasi.
Anasemaje? Ehe. Endelea.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao.
Ati nini? Ati nini? Ehe. Kwa hiyo watu wanaomcha Mungu, watu wanaomcha Mungu wanaomwendea Mungu anawahurumia kama baba anavyowahurumia watoto wake. Sasa wewe chukulia tu mfano mtoto wako wewe unavyomhurumia, mtoto wako wewe unavyompenda, mtoto wako hata kama akikukosea, si ndio? Hata akikukosea, akirudi akikurejea, si unampenda?
Unampenda.
Si ndio? Lakini akiwa na kiburi, bado utaendelea kung'ang'ana naye ili arekebike, lakini mwisho wa siku atapotea.
Atapotea.
Wewe unamwambia mtu uishi 1 2 3, yeye haelewi. Ameingia kwenye makundi, amekuwa mvuta bange, usibado utamng'ang'ania, lakini dunia itamchukua mbali. Sasa Mungu kama Mungu, Mungu anatupenda. Anavyotupenda, unapokosea ukarudi mbele zake, ukalia, kwa sababu ni mwingi wa rehema, yeye anakuvuta. Lakini wewe uking'ang'ana katika njia ambazo unaona wewe ni sahihi, utapotea.
Utapotea.
Utapotea. Kwa hiyo Mungu ni mwingi wa rehema, anaita watu watubu. Sasa nisaidie Mithali 28:13 sasa.
Mithali Mithali 28 Anasema, Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Twende kwenye kivumbi. 28:13. Anasemaje? Ati nini? Ehe. Unaona? Rudia tena andiko hilo.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Ehe. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ehe.
Bali yeye aziungamaye, Aziungamaye, Aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Azifanyaje? Azifanyaje? Ehe. Unaona? Mungu anasema anayeficha dhambi zake hatafanikiwa, ila anayeziungama atapata rehema. Na ndio maana Mungu anaita watu watubu ili wapate rehema, kwa sababu ni mwingi wa rehema. Ila yeyote anayezificha dhambi zake huyo hatapata rehema. Yaani kiufupi, Mungu anataka watu uovu wao wauweke wazi, wautubie uovu wao mbele za Mungu. Kwa mfano unaambiwa bana, unaambiwa usiwe na miungu mwingine. Mtu anakwambia jilinde nami nitakulinda. Yaani mtu anachukua hirizi anafunga mkononi, ati Mungu amesema, si hilo andiko sijui analitoa wapi, ati jilinde nami nitakulinda. Sasa hiyo mtaani kwetu kule wanasema ni jilinde nami tena wanasema maandiko yanasema ati jilinde nami nitakulinda. Ndio wanasema. Sasa hiyo jisaidie, hiyo ni nyingine tena. Unaona? Kwa hiyo unaambiwa kwamba usiwe na miungu mingine, wewe unasema maandiko yanasema jilinde nami nitakulinda. Unaona? Maandiko yanasema usiibe. Maandiko yanasema usiibe. Wewe unaanza kwamba nilikuwa na njaa, unaenda Mungu anakuambia weka wazi, tubu, kiri nimeiba. Unaanza unasema Mungu, unajua nilikuwa na njaa, wale watoto na watoto wengi, nikaona kitu cha mtu nikapitia tu, sikuwa na namna. Na Mungu hataki bra bra, sema nimeiba.
Nimeiba.
Nimeiba. Kwa sababu mtu anaweza kukwambia ili hata Mungu mwenyewe anajua. Ili hata Mungu mwenyewe anajua. Sasa mimi ningefanyaje? Ningefanyaje? Nimepata pale pesa. Baada ya kupata pesa mwenyewe amekuja nasema ni pesa yake. Sasa kama ni pesa yake, Mungu mwenyewe anajua kabisa, na familia watoto wawili, tena hiyo kute ni Mungu mwenyewe ndo ameleta tu ili na mimi unajua Mungu anapitisha pesa kwa njia nyingi. Ndio anakuambia nimepitisha pesa kwa njia nyingi. Kwa hiyo ukienda kutubu unajua Baba, we mwenyewe ndio umenipa, inawezekana wewe ndio umenipa hiyo pesa, kama kweli niliiba naomba unisamehe. Umeiba, umeiba. Na Mungu anataka utubu. Mtu mwingine anakwambia, mtu mwingine unakuta labda amezini, si ndio?
Ndio.
Anakwambia amezini. Sasa katika kuzini Mungu anasema utubu, ndiyo nimezini, utubu. Sasa wewe unaenda mbele za Mungu unaanza, unajua Mungu, sisi ni wanadamu. Wanadamu tumeumbwa kwa tamaa. Unaona? Tumeumbwa kwa nini?
Kwa tamaa.
Unaanza tumeumbwa kwa tamaa. Sasa hii miili yetu inawaka tamaa, na unajua mabinti hawa wanavaa vibaya, wanavaa vimini, wanavaa suruali, kwa hiyo tumeshawishika. Wewe umezini, inatakiwa utubu. Kwa sababu ukianza kusema kwamba nimetamani, nimefanyaje? Hebu kwanza nisaidie Ayubu 31:1, kitabu cha Ayubu 30
Ayubu na 1 31:1
fungu. Okay. Sawa, soma kwanza hilo. Tunarudi hapo bado. Ayubu 31:1 anasemaje?
anasema, nilifanya agano na macho yangu, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Ati nini? Ati nini?
Anasema, nalifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Unaona? Sasa wewe na Ayubu mkikaa pamoja siku ya hukumu utasemaje? Wewe unasema kwamba wao tu wanavaa vibaya, wanavaa vimini, wanavaa nguo zenye mipasuo, si ndio?
Ndio.
Ndio maana nikatamani na kuzini. Maandiko yanasema usitamani. Kwa hiyo Mungu, wewe mwenyewe unajua mimi mwili wangu ni wa kibinadamu, ndio maana nimeshindwa, nimeanguka. Wewe inatakiwa useme nimezini. Usianze porojo. Kwa sababu ukiwekwa wewe na Ayubu, bado Ayubu atakwambia hapana, mbona mimi nilishinda? Mbona mimi nilishinda? Haya, rudia andiko hilo hilo la mtumishi, hiyo Mithali 28:13. Rudia.
Mithali,
Anasema ina mchuzi wake. Malizia andiko hilo, Mithali 28:13.
nimalizie mchuzi.
Malizia mchuzi afu turudi sasa hapo.
Anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Anasemaje? Afichaye dhambi zake atafanyaje? Endelea. Atapata nini?
Rehema.
Umeona? Endelea.
Mwanadamu mwenye kichwa yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara.
Mshupavu wa nini? Haya, rudi sasa kwenye ile Ayubu. Ayubu 31:1. Rudi pale. Kuna pointi pale mstari wa 4.
31:1
Nataka tuichukue pale. Kwa hiyo ukiwa umetenda dhambi, Mungu anataka mambo yako uyaweke wazi. Uyaweke wazi. Na ndio maana kila kilichofichwa sirini kitawekwa wazi, kwa sababu Mungu anakuona, Mungu anakujua. Sasa utapoanza kuleta udanganyifu, wewe utahesabika una dhambi. Soma andiko.
anasema 31:4, je, yeye hazioni njia zangu, njia zangu na kuzihesabu hatua zangu zote?
Anasemaje? Kwa hiyo anaona nini? Kwa hiyo anaona njia zetu na kuhesabu hatua zetu zote. Sasa soma Zaburi. Zaburi 139:7. Tuone Daudi hiyo anaiweka vizuri. Zaburi 139 na mstari wa 7.
Anasema niende wapi nijiepushe na roho yako,
Anasemaje? Kwa hiyo aende wapi? Ajiepushe na nini?
na roho ya Mungu?
Endelea.
Niende wapi niukimbie uso wako?
Twende.
Anasema kama ningepanda mbinguni, kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Ati nini? Endelea.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza.
Unaona? Kwa hiyo pande zote Mungu yu.
Yupo.
Kwa hiyo kile unachokifanya, matendo yako unayofanya yote Mungu anayamulika. Kwa hiyo wewe inapofika tu asubuhi ile, Unapoanza ile asubuhi umeamka mpaka jioni, Mungu anamulika. Kwa hiyo ukiwa na changamoto au kitenda kosa, usianze kujifikiria fikiria. Neno ni moja tu, tubu. Na kutubu unaweka wazi mbele za Mungu ya kwamba jambo hili Mungu nimekosea. Endelea na andiko.
Anasema, ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
Anasemaje? Endelea.
Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru izungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, kama mchana
Kwa hiyo usiku unaangaza kama nini? Kwa hiyo hata ukifanya jambo kwenye giza, Mungu analio.
analiona.
Unaona? Endelea.
Giza na mwanga kwako ni sawasawa, ni sawasawa, sawasawa.
Giza na mwanga kwako. Giza na mwanga kwako. Maana yake kuwa na giza, kuwa na nuru, yeye
Anaona.
unaona? Anaona. Anaona. Kwa hiyo Mungu anachotaka, anataka matendo yetu yote tuyaweke wazi. Matendo tuyaweke wazi. Mambo tunayofanya tuyaweke wazi. Na ukisha kosa, tubu, weka wazi mbele za Mungu. Usianze janja janja. Ukaanza kusema mimi pengine hii sio dhambi. Unaanza kuhisi kwamba pengine hii hapana, hii labda sio labda nimesengenya, hii hapana, hii. Mungu anasema tubu, maana azifichaye dhambi zake. Hebu kwanza nisaidie Yohana wa kwanza 1:5. Anzia 1:5 ya Yohana wa kwanza 1:5.
Yohana wa kwanza anasema,
Anasemaje? Yohana wa kwanza 1:5.
na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake,
Mungu ni nini? Mungu ni nuru, giza ndani yake Endelea.
hakuna. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, gizani,
Tukienda giza. Kwa hiyo ukisema unashirikiana na Mungu ila ukienda giza,
gizani, twasema uongo, twasema uongo, wala hatufanyi lililo kweli, hatuna kweli.
Twasema nini? Endelea. Hatuna kwe. Endelea.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru,
Tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi.
twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote,
Inafanyaje? Inafanyaje? Kwa hiyo tukishirikiana inatusafi.
yatusafisha.
Soma, endelea na mstari hapo.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe,
Ati nini? Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya.
tunajidanganya, wala kweli haimo mwetu, hatuna kweli.
Endelea. Wala manake hatuna kwe. Endelea.
Tukiziungama dhambi zetu, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu,
Ati nini? Yeye ni mwaminifu na haki, anatuondolea dhambi zetu.
dhambi zetu na kutusafisha, na tusafisha na udhalimu wote.
Endelea. Anatusafi. Endelea.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo,
Tukisema kwamba tukutenda dhambi. Kwa hiyo unapo endelea kumaliza kwanza andiko.
wala neno lake halimo kwetu.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anamulika matendo ya wanadamu wote. Mungu anamulika unachokifanya. Unapotenda jambo ambalo ni kinyume na Mungu, kanuni tu ni utubu, na kutubu unaweka wazi mambo yote mbele za Mungu. Ukianza kuzungusha zungusha, maana yake unamwambia Mungu wewe ni muongo. Yaani maana yake unamwambia Mungu wewe unadanganya. Unanisabia na dhambi na wakati sio. Yaani Mungu unamwambia wewe ni muongo, roho wako ni muongo, malaika wako ni waongo. Maana si tunaamini kwamba malaika nao wanachunguza? Tuamini hivyo. Si tunaamini wanachunguza? Sasa wanapochunguza maana yake Mungu ni muongo, malaika ni waongo. Unaona kibarua ulicho nacho? Unaona kibarua ulicho nacho? Kwa hiyo Mungu anatuita watu watubu, watu watubu. Mungu alifurahishwa na Daudi. Alifurahishwa na Daudi kwa sababu Daudi hakuwa na kona kona. Daudi si kwamba alikuwa mtakatifu, ila Daudi hakuwa na kona kona. Daudi wakati anapita katika pita pita zake akamuona mke wa nani? Hiyo story tunaijua. Akamuona mke wa Uria. Maandiko yanasema alikuwa ni mzuri. Na kwa sababu Daudi naye ni mwanadamu, akavutiwa naye. Alipovutiwa naye, mwisho wa siku akapita naye. Sasa baadaye akaja akagundua ni mjamzito. Unaona? Akagundua ni mjamzito. Sasa akaona hapa ni kisanga. Mfalme akachepuka mke wa mfanyakazi wake. Akaona huyu ni kisanga. Unaona? Sasa alichokifanya ikabidi sasa amchukue yule Uria Mhiti. Alipotoka huko kwenye vita, akamwambia, akamragai aende mradi alale na kwa mkewe ili ionekane kwamba ni mimba yake. Na yule jamaa, na Mungu sijui ndo alitaka kufanya mambo yake, kumwaibisha tu. Pengine alitaka kumwaibisha. Alichokifanya ikabidi amwambie bana, sasa wewe nenda. Yule jamaa akasema, watu wako wanapigana huko, wanapambana huko, mimi kweli niende nile ninywe nifurahie na mke wangu wakati watu wanapambana huko? Hapana. Akashinda hapo hapo marangoni pa mfalme. Aliposhinda hapo, Daudi anakuja anashangaa, hajaenda. Akampiga piga pale story, ikabidi amuite, akaanza kumpa pombe na vitu kadha wa kadha, madam tu aondoke. Lakini mwisho wa siku jamaa akakomaa hapo hapo, hakutoka, hakwenda. Mwanamke kule ni mjamzito. Akaona hii ishakuwa msara sasa. Ikabidi amwambie Yoabu askari yule, sasa bana, yeye huyu jamaa nenda kule ukampeleke kwenye mapambano makali. Mapambano yatakapozidi wewe rudi tu kimya kimya, ondoa jeshi tu kimya kimya, apigwe afie huko. Hilo si walifanya kwa siri hilo? Si walifanya kwa siri.
Siri.
Lakini mwisho wa siku ilionekana kwamba ameonekana na
Kosa.
amefanya kosa. Hebu kwanza nisaidie sasa. Samueli wa pili 12:7. Samueli wa pili 12:7. Alafu tutaona Daudi yeye baada ya kuambiwa kosa lake alianza story.
12.
Soma andiko.
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyo, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta.
Subiri. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Mungu alimtuma nabii Nathani. Alimtuma nabii Nathani akamwambie kosa alilolifanya. Kuna mfano aliotumia hapo. Sasa siwezi nikaenda nao exact, nadhani tunaujua. Au turudi nyuma. Rudi nyuma hapo 11 mstari wa mwisho mwisho hapo. Tuangalie Mungu alivyomwambia na huyo nabii Nathani alivyomwambia na jinsi Daudi alivyotaka kumtuhumu huyo mtu ambaye angefanya jambo hilo, ilikuwa ni kifo. Kwa hiyo hata Daudi na yeye kifupi itakiwa uawe. Umefika?
11.
Soma
Samueli wa pili 12:11. Samueli wa pili 12:11.
Samueli wa pili 11, angalia aya za mwisho hapo.
Oh. Ni hapo hapo mstari wa 3
Hapo hapo. Okay, endelea. Endelea.
anasema, hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri.
Anza hiyo 7.
Na 7. Basi Nathani akamwambia Daudi.
Okay, anza tatu. Sorry. Anza 1.
Nianze 1.
Soma.
Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mji wao ulikuwa tajiri, wa pili maskini.
Kimbia.
Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea.
Endelea.
Naye
Mnasikia kwanza? Hebu rudia hiyo moja. Watu wasikie vizuri.
anasema, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi.
Sasa ni baada ya Daudi kumuua, si ndio?
Ndio
Kumuua Uria Mhiti. Kwa hiyo anamtuma Mungu, akaona jambo hilo, akamtuma nabii. Sasa nabii anapofika anasemaje? Kimbia.
anasema, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini.
Endelea.
Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana,
Tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi.
bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanaye, kula sehemu ya posho yake na kunywa kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti.
Masikini hakuwa na nini? Endelea. Endelea.
Hata msafiri mmoja akamfikia yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake
Endelea. Kwa hiyo tajiri alikuwa na kondoo wengi, lakini akaacha kutoa kondoo zake na ng'ombe wake, lakini akavutiwa na yule masikini ambaye alikuwa na kondoo mmoja.
kwa masikini. Kondoo mmoja.
Kimbia.
Anasema, Kutoa kondoo zake mmoja, asema hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake.
Anasemaje? Unaona? Endelea. Kwa hiyo akamnyang'anya nani?
Maskini.
Si Daudi alikuwa na wake wengi?
Ndio.
Si Uria alikuwa na mke mmoja?
Ndio.
Kwa hiyo Daudi akamnyang'anya mke wa Uria, ambao Daudi alikuwa na wake Wakati huo huo Daudi alikuwa ni mfalme na alikuwa afungwa, alikuwa na uwezo wa kuchukua binti yoyote.
Wa Uria, wengi.
Unaona, lakini akakimbia kwa Uria, mke wake akachukua.
Kwa Uria, Akachukua mke wake.
Unaona kazi. Endelea.
Ndipo hasira ya Daudi ikawaka. Anasema, nimalizia bado, anasema bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake.
Aya, soma hiyo hiyo. Ndipo Daudi.
Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa.
Unaona? Kwa hiyo Daudi akasema huyo anastahili Endelea.
kufa. Naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili.
Endelea.
Na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe.
Ati nini?
Wewe ndiwe.
Kwa hiyo akaambiwa wewe ndio unastahili Umeona kazi?
kufa.
Umeona kazi? Wewe ndio unastahili kufa. Sasa Daudi, so endelea na andiko hapo tuone dalili baada na Daudi baada ya kusikia hivyo alijibu vitu gani? Alijibu nini? Endelea kwanza na andiko tuone kwanza mambo alivyozidi kutoa kama laana. Endelea soma hapo.
Akasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
Anasemaje?
Nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli.
Wa Sauli.
Nami nikakupa nyumba ya bwana wako, unawe na wake za bwana wako.
Na wake Kwa hiyo aliwapa na nini?
za bwana wako. Wake.
Alimpa nini?
Wake.
Unaona? Endelea.
Wake kifuani mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, nikalikuongezea mambo kadhaa wa kadhaa.
Kama yangekuwa machache bado Mungu angemuongezea.
Angemwongezea.
Lakini utembee katika sheria ya kutokuzini tena na mke wa mtu, si ndio?
yake kutokuzini Ndio.
Endelea.
Kwa nini umelidharau neno la Bwana?
Kwa hiyo alidharau nini?
Neno la Bwana.
Alidharau nini?
Neno la Bwana.
Endelea.
Na kuyafanya yaliyo mabaya machoni pake. Umempiga Uria Mhiti.
Amempiga nani?
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga. Nawe umemtoa mkewe na awe mke wako.
Umeona?
Nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako.
Kwa hiyo kile kibano kikarudi Hautaondoka Endelea.
kwake. nyumbani mwako. Kwa sababu umenidharau.
Kwa sababu Endelea.
umenidharau. Ukamtoa mke wa Uria Mhiti kuwa mkeo.
Kuwa Endelea.
mkeo. Bwana asema hivi.
Anasemaje?
Angalia, nitakuondokeshea uovu. Nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako. Nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako.
Atafanyaje?
Nitawatoa wake zako.
Wake
zako kuwa zako mbele za macho yako.
Mi point yangu sio hapo. Endelea.
Na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hii.
Endelea.
Anasema, maana wewe ulifanya jambo liwe kwa siri, bali mimi nalifanya jambo hili liwe mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimefanya dhambi Bwana.
Rudia tena.
Na Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia dhambi Bwana.
Hebu simama. Simama kwanza hapo hapo sasa. Hapo usitoke. Unaona, tunaona baada ya kufanya mambo yote hayo, Mungu anapomtuma Nathani, Nathani anapoenda kwa Daudi, Daudi alichokisema hakuanza kwanza story. Alikiri moja kwa moja. Lakini ukichunguza historia za wafalme wengine, mfalme alikuwa akiletewa mashtaka kama hayo, yule nabii ambaye alikuwa amepeleka mashtaka hayo alikuwa anakamatwa. Au ikiwezekana unauawa. Unaona? Kwa hiyo manabii walikuwa wanauawa. Hata Yeremia kipindi alipokuwa anajaribu kuhutubia, kuhubiri, kuwaonya watu dhambi, waache miungu mingine, bado walimkamata. Unaona? Wakamkamata. Tena manabii wengine wa Baali wakawa nena wanasema kabisa kwa jambo hili ambalo wanalifanya, wakawa wanatabiri kinyume. Kwa mfano yule Hanania akatabiri anasema baada ya miaka miwili watu wa Mungu wataachiliwa. Mwisho wa siku Yeremia akamwambia, naona tabiri uongo utaku. Na ilitakiwa kwanza, kwa mfano kama kipindi hiki, yaani mtu kabisa nakwambia fundisho la utatu ni fundisho limeletwa na Mungu, na anatetea na anajua ni uongo. Yaani kama kipindi hicho itakuwa unamwambia kwamba wewe utakufa kwa sababu unafundisha uongo, unapotosha watu. Yaani ikiwa nataka kabisa unamwambia utakufa, au ikiwezekana umwambie wewe ikibidi wewe huu, kwa sababu kupitia wewe Unakokota kundi kubwa la watu kuwapeleka jehanamu. Sasa we ufe. Haina kipindi. Sasa itafikia hatua hiyo. Toka tunawaambia tu wafe.
Sawa.
Hivyo. Kwa hiyo Daudi tunaona wafalme kipindi hicho walikuwa wanajaribu kushika nini? Walikuwa wanashika watu wa Mungu, wanawafunga, wengine wanawatia gerezani, wanawatia gerezani, wengine wanawaua. Unaona? Lakini Daudi baada ya kuambiwa, yeye hakuanza story. Alisema amemtenda Bwana nini? Dhambi. Na anapokiri hapo hapo. Hebu soma hapo uone Nathan alichomwambia.
Anasema, Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako.
Anasemaje? Akamwambiaje? Unaona?
Hutakufa.
Kitendo cha Daudi kutubu. Mungu, Nathan anasema Bwana ameondoa dhambi yako, hautakufa. Ile utaratibu ilitakiwa afanyeje?
Hautakufa. Afe.
Umeona kazi? Umeona kazi? Tulia, usije ukanikwamisha. Tulia, usije ukanikwamisha. Kwa hiyo lakini tunaona nyumba ya Daudi. Okay, mpe. Mpe.
Mimi sikukwamishi mtumishi, ila nataka niwakumbushe tu watu, ukisoma katika Mathayo 9 kuanzia 9 kama ngapi pale. Anasema pale, anasema Baba yetu aliye mbinguni, alafu anasema utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliokosea. Ina maana kile kipimo ambacho sisi tunawapimia wengine katika kuwasamehe watu ndicho kipimo ambacho Mungu anachotupimia hicho hicho. Kwa hapo hata Daudi naye alipewa kile kipimo alichopima kwa kosa la hadithi nyingine, kumbe ni ya kwake mwenyewe imemhusu yeye. Kwa kipimo ni kile kile cha utakavyohukumu wengine ni ya kwako. Kwa ni hicho tunataka kuchangia.
Haya, asante. Hiyo nitaka nilete kwenye part 2 kama ndugu yangu Elmas ana usingizi wa kiroho part 1, part 2, part 3, sijajua inaishia ngapi. Lakini hiyo nitaka nilete kwenye part 2. Kwenye kusamehe. Maana Mungu anapotusamehe anatuambia nasi tusamehe. Sasa ni hiyo nadhani Siberoya ni wiki ijayo ni mimi nadhani nikamalizana nayo kabisa. Unaona? Kwa hiyo Daudi akasema anafanyaje? Nimetenda kosa, Mungu anifanyaje? Amsamehe. Daudi hakuanza story story, alitubu. Na ukiangalia sehemu nyingi sana kwenye vitabu vyake anakuwa anatubu. Hebu kwanza nisaidie 51. 51:1 Zaburi.
Zaburi anasema,
51:1. Soma.
Ee Mungu unirehemu.
Ati nini?
Ee Mungu unirehemu. Sawa sawa na fadhili zako.
Sawa sawa na nini?
Na fadhili zako.
Endelea.
Kiasi cha wingi wa rehema zako.
Kiasi cha wingi wa nini?
Wa rehema zako.
Endelea.
Uyafute makosa yangu.
Uyafute nini?
Uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase dhambi zangu.
Unitakase nini?
Dhambi zangu.
Endelea.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu ii mbele yangu daima.
Dhambi yangu hii mbele yangu Ukitenda dhambi, dhambi yako inakuwa mbele ya Usipoitubu bado inaendelea kukutangulia.
daima. mbele yako.
Hiyo ukitenda dhambi, dhambi ipo mbele yako. Ipo mbele ya na uovu unakutangulia. Maana maandiko yanasema malaika waliposhuka kwenye Sodoma kule, maandiko yanasema kwamba uovu wao umepanda juu. Hata Mungu anapomtuma Yona alimwambia uovu umepanda juu. Kwa hiyo uovu unapotenda unakutangulia mbele yako. Unakutangulia mbele yako. Unapotubu Mungu anaufuta. Kwa hiyo tunaona Daudi alitubu. Soma 32:5 hiyo hiyo.
Zaburi 32 Anasema,
32:5. 5. Anasemaje?
Nalikujulisha dhambi yangu.
Ati nini?
Nalikujulisha dhambi yangu.
Kwa hiyo Daudi alifanyaje?
Alimjulisha Mungu dhambi yake.
Maana yake hakufi?
Hakuficha.
Endelea.
Wala sikuficha upotovu wangu.
Hakuficha nini?
Upotovu wake.
Endelea.
Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana.
Atakiri nini?
Maasi yake kwa Bwana. Nawe ukanisamea upotovu wa dhambi yangu.
Unaona? Mungu anataka vitu viwekwe wazi. Kwa mfano, kuna changamoto nyingine ambayo unaweza kuona ni nzito. Hebu kwanza nisaidie Yakobo 5:16. Kuna changamoto nyingine ambayo unaweza kuona ni nzito. Unaona? Lakini Mungu anasema unaweza kumshirikisha mwenzako mkaombeana, ingawa andiko hilo huwa wanatoa Wakatoliki wakisema kwamba ukamuungamie Papa. Soma andiko, kuna jamaa mmoja alikuwa anajaribu alinipa nani? Mimi mara nyingi watu TikTok wananifuatilia sana. Wengi tunachat.
Hasa kuna ndugu mmoja alinipa andiko hilo. Anasema sasa nyinyi mnapinga kwamba hamna kwenda kuungama kwa padri. Mbona andiko hilo liko? Hebu kwanza nisome lisikike vizuri.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Ati nini?
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Endelea. Mpate
Kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana.
Sasa aliponipa hilo andiko akasema kwamba hilo ndio huwa wanatumia huko kwamba watu wakaungame kwa padri. Sasa na mimi nikamuuliza, wewe padri, si maandiko yanasema ungameni ninyi kwa ninyi? Padri alishakuja kukuungamia wewe? Andiko linasema ungameneni ninyi kwa ninyi.
Ninyi kwa ninyi.
Ulishasikia papa anaungama kwa mshirika? Au nyinyi mlishasikia? Ninyi mmesikia? Lakini ukisoma kwenye King James Version ni confess your faults. Ndio inatumia hivyo au sio? Angalia kwa Kiingereza hapo inavyosema. Kwa hiyo Mungu hataki tufiche maovu yetu. Kuna yale makosa ambayo tunaona kwamba hili jambo hili naona kama naweza nikamshirikisha Biabato tukaliombea likaisha. Unaona? Naweza nikamshirikisha Mwalimu Masawe tukaliombea. Sasa mimi fungu ndivyo nilivyo lielewa kwa namna hiyo. Au kuna hoja nyingine zaidi ya hapo? Hakuna. Kwa hiyo fungu hilo ni watu tuwashirikishane changamoto zetu. Bana, mimi napitia 1 2 3. I say tamaa mimi nani? Tamaa. Sasa tunafanyaje? Mpe mic.
Muktadha ile andiko kuna point hivi kwenye kutubu. Kutubu kama umeiba kitu, nimekuibia simu, alafu nikaguswa kwamba ni dhambi. Napotubu kwa Mungu kwamba nimeiba simu, haitoshi. Natakiwe simu ni unakuja huko?
Ndo unakuja huko. Na usije ukaniibia point.
Okay. Okay, sawa. Sasa katika ile andiko hili ndio linamaanisha.
Okay.
Yaani kwa mfano kuna ile umemkosea, kuna ile makosa ya kijamii ambayo umemkosea mtu na mtu. Hayo unayatubu kwa mtu na mtu, ndio ile andiko.
Okay.
Ungameni na zile faults. Ila dhambi kama dhambi unamwendea Mungu mwenyewe.
Okay. Sawa. Sasa ndugu yangu, ndugu zanguni, kwenye kutubu, unaona Mungu wakati anamtoa mwanawe, si tumeona michakato? Si tumeona ile michakato kwamba dhambi ina process, si ndio? Process kubwa ya kuingoa. Sasa Mungu anachokitaka kwanza, Mungu anapenda watu tukubaliane kwanza sisi kwa sisi. Yaani kuna yale makosa ambayo tunayokoseana sisi kwa sisi. Mungu anataka tumalizane sisi kwa sisi. Yaani Mungu anataka tuelewane kwanza sisi kwa sisi, alafu ndo tumuendee. Sasa hebu kwanza soma Mathayo 5:23 tuone kwanza hilo, alafu tuje sasa fungu lingine. Uone kivumbi hapo. Uone Mathayo 5:23.
Anasema basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako,
Ana neno, endelea.
iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako,
Uende, endelea.
upatane kwanza na ndugu yako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako.
Ufanyaje? Endelea. Sasa hilo fungu, simama kwanza. Hilo fungu juzi nilikuwa nimetoka huku kwenye uinjilisti, nipo kwenye gari na nashangaa kaka yangu mmoja akanitumia message. Anataka hilo fungu alijue, yupo huko, walikuwa wanabishana bishana huko. Kwamba mtu ananiambia wewe unatoaje sadaka na unadaiwa? Ndio ilikuwa hoja. Anayedaiwa yeyote hapaswi kutoa sadaka. Nenda kwanza kamlipe pesa ndio kafanyeje? Sasa hapo wewe ungejibuje? Mimi ndo niliulizwa kwamba ni sahihi mtu anayedaiwa kutoa sadaka au inatakiwa kwanza kalipe deni ndo atoe sadaka? Inategemea. Mimi nilichowaambia niwaambie inategemea. Kwanza mimi niwaambie inategemea na deni. Maana walikuwa wanabishana, wakaniambia sasa kwa mfano mtu ananidai milioni 2, mimi na 1000, nishindwa kutoa 1000 sadaka ati mpaka nimlipe ile milioni 2. Nikamwambia inategemea. Mtu kama ni mdeni kwanza mnaweza mkaelewa, hata kama hujamlipa. Elewaneni kwanza kwamba unanidai Mimi niko tayari nitakulipa, na uwe na nia ya kulipa. Una 500,000 unadaiwa milioni, una 500,000 uwezo ukasema natoa 500,000 yote na mwenzako anakudai milioni, gawa hata mara mbili, bado atarizika. Kwa mimi ndivyo nilivyo jaribu kuiweka hivyo, nikaona kwamba inategemea. Kwa hiyo walikuwa wanabishana, lakini hiyo si hoja. Hoja ni kwamba mtu akiwa unakosa naye, malizana naye kwanza, umalizana naye kwanza. Endelea, maliza hapo andiko. Maliza.
Anasema patana na mshtaki wako upesi, wakati awapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Anasemaje? Ehe. Ukatupwa Ehe.
Gerezani. Amini nakuambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti yako ya mwisho.
Sasa ukisoma hilo andiko kwa muktadha lilivyokaa, unaweza ukajua kwamba ni kama halihusiani na Mungu moja kwa moja. Yaani ukajua kwamba ukamalizana naye tu kwamba ni kwa sababu atakupeleka gerezani. Fungu hilo mmelipata? Yaani unaweza kusema kwamba kwa hoja hiyo nisiende kwa sababu yule hawezi kanifunga, acha tu hata nisimpelekee nikatoe sadaka. Utafungwa kiroho. Utafungwa kiroho. Nenda kamalizana naye kwanza, ongea naye. Ukishaongea naye mambo yawekwe sawa. Unaona? Sasa tuje kwenye kwa mfano ile hoja ya Brother Masawe. Unapoiba kitu cha mtu, unapoiba kitu cha mtu, kutubu tu haitoshi, mpaka uende kwa yule uliyemuibia umrudishie kitu chake. Unaweza ukasema nilipita na kitu cha mtu, nikaiba, nikachukua simu ya mtu. Sasa Mungu nisamehe, naona uliniibia sijui na nini. Naona nilimuibia mtu, kwa hiyo nimekuibia wewe, naomba unisamehe. Kanuni inatakiwa urudishe kila kitu kwa mwenyewe.
Sizini.
Beo, unanisikia? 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 Mpe. Wakati huo unisomee Walawi. Haya, maliza kwanza afu tuende kwenye fungu.
Hapo hapo sasa kwenye kuna, kwa sababu ukisema hivyo kuna consequences zake za kwenda yani manake
Sawa,
kuna consequences ambazo lazima uziface. Labda umeiba kitu cha mtu. Huyo mtu amefariki au hayupo katika mazingira hayo. Je, unairejeshea familia yake au unafanyaje fanyaje? Au labda na hicho kitu penyewe pia ushaipoteza.
Okay. Sasa kwa sema kama kuna familia yake unarudisha. Kama kabisa kabisa hamna, peleka hata kanisani. Hiyo ni nadhani fungu siwezi nikakumbuka. Lakini kwa maono nayoona ni kwamba umeiba kitu cha mtu kwa sababu inatakiwa ukirudishe. Huyo mtu hayupo, pengine amekufa na hakuna mwingine yote wa kumpa. Unapeleka wapi? Na ndio maana katika nchi ukiokota kitu kama sio chako unapeleka wapi? Polisi. Unapeleka wapi? Kwa sababu sio chako. Sasa nisaidie Walawi.
Sawa, kwa hiyo ina maana hapo una face hizo consequences.
Consequences inatakiwa uziface.
Matokeo yani atakapofanya unakubali.
Ndio. Hayo ni matokeo ya dhambi.
Mimi
Okay, msaidie.
labda niongezee kwa alichokisema Method. Method amenyosha, yani hajaweka kona kona. Kwa hiyo
Sema nitaka nimpe fungu ndio aelewe zaidi.
naomba nisome hili. Haya. Inasema 18:15 Mathayo inasema ndugu yako akikosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Sasa hapa ni huyu aliyekosewa, lakini pia hata mkosaji, utaratibu uliopo Mungu aliyouweka ni wewe umfate yule uliyemkosea, mpatane. Na huko tumeshaona kwamba kama ulikuwa umebeba sadaka yako hiyo Mathayo 8:5-28, na unaenda kutoa hiyo sadaka, utakataa kumtolea Mungu matoleo na ni wajibu wako. Utaratibu ni kwamba kwanza mpatane kabla hujamwendea nani? Mungu. Huwezi ukamwendea Mungu kabla hujapatana na mtu ambaye umemkosa ama mmekoseana. Kwa hiyo huo utaratibu haijalishi ni matokeo gani, kwa sababu dhambi yoyote inayofanyika matokeo yake ni mabaya.
Hakuna dhambi ambayo haina matokeo mabaya, pamoja na kwamba baadaye unaweza ukasamehewa, ila kwa mfano mtu aliyezini akipata magonjwa ya zinaa, ule ukimwi hautoki, pamoja na kwamba anaweza akapata nini? Msamaha. Kwa hiyo matokeo ya dhambi yapo, lakini lazima ufuate utaratibu katika mchakato wa kusamehewa dhambi.
Aya, mpe anisomee fungu ili ni support nilichokiongea. Nisaidie Walawi 6:1. Ni support nilichokiongea.
Walawi 6.
Walawi 6:1.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtu awaye yeyote akifanya dhambi na kuasi juu ya Bwana akamdanganya mwenziwe katika jambo la amana.
Ukimdanganya mwenzako katika jambo la nini?
Amana.
Endelea.
Au la mapatano.
Au la mapatano.
Au la kunyang'anya.
Au la kunyang'anya.
Au kumwonea mwenziwe.
Au Kumwonea Sasa mfano, mimi sina mke wangu.
kumwonea mwenziwe. mwenziwe.
Wewe unapojua kabisa ni mke wangu na unajua kabisa kabisa, ukaja, si umenionea? Si ndio?
Ndio.
Sasa fungu hilo linaingia hapo. Endelea.
Au kuzumbua kitu kilichopotea na kutenda la uongo juu yake na kuapa kwa uongo.
Na kuapa Endelea.
kwa uongo. Katika mambo hayo yote mojawapo atakalolitenda mtu na kufanya dhambi kwalo, ndipo itakapokuwa akiwa amefanya dhambi na kupata hatia.
Na kupata nini?
Hatia.
Kwa hiyo ukifanya hivyo umepata nini?
Hatia. Atarudisha hicho alichokipata kwa kunyang'anya.
Ati nini?
Atarudisha hicho alichokipata kwa kunyang'anya.
Ati nini?
Atarudisha hicho alichokipata kwa kunyang'anya.
Endelea.
Au kitu kile alichokipata kwa kuonea. Au ile amana aliyowekewa.
Kimbia.
Au kitu kile kilichopotea alichokizumbua yeye. Au kitu chochote ambacho amekiapia uongo, atakirudisha hata kwa utimilifu wake.
Endelea.
Kisha ataongeza na sehemu ya tano zaidi juu yake.
Ati nini?
Naye ataongeza sehemu ya tano zaidi juu yake.
Na ndio maana kipindi cha Zakayo anasema kama kuna mtu nimechukua hela yake kwa hila, nitaongeza mara nne.
Mara nne.
Maliza.
Anasema naye atampa huyo mwenyewe siku hiyo ambayo atakapohukumiwa kuwa mwenye hatia.
Kimbia.
Kisha ataleta sadaka yake ya hatia kwa Bwana na kondoo mume na katika kundi lake mkamilifu sawasawa na hesabu atakayoandikia kuwa sadaka ya hatia ya kumpa kuhani.
Kimbia. Kimbia.
Na huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana.
Kwa hiyo ulikuwa ukitenda dhambi, uendi moja kwa moja kwa kuhani. Unaanza kwanza kwa uliyemwibia, uliyemkosea, unamalizana naye, umeiba, umefanyaje?
Mwibia,
Na kuna maandiko anasema hata kama umeokota, kwa mfano mtu mmoja juzi amepita pale ananiambia na dakika 2, nilianza na dakika 41. Alikuja akaniambia ameokota simu. Alipookota tu simu haraka akachomoa line. Alafu ni ndugu yangu anasali kwa nabii mmoja, huwa anakuja tunapiga piga mafungu. Pengine anabishabisha anakimbia kimbia. Nikamwambia ndugu yangu umeiba. Ah, mimi pengine Mungu ameona labda sina na nini na simu ya mkopo na nini. Nikamwambia umeiba. Kwa nini uokota simu utoe line? Si uache upigiwe na mwenyewe umrudishie. Umeiba. Sasa Beo, hebu kwanza nisaidie Matendo 17:30 fungu la mwisho.
Beo 15:2.
17:30 Matendo.
17:30 Matendo. Anasema, Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni.
Anasemaje? Hazio?
Hazioni.
Endelea.
Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Watu?
Watubu.
Kama kuna mambo tulifanya kwa ujinga, ujumbe ndio huo, inatakiwa watu
tubu.
Sasa.